Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 38 ya mfungo wetu wa siku ya leo, kati ya siku 40 ambazo Mungu ametupa kwa ajili ya kufunga. Na leo ninaenda kumsihi Bwana, ama prayer point yetu ya leo ni kumsihi Roho Mtakatifu adhihirishe neema aliyoiachilia kwetu mwaka huu. Aidhihirishe, udhihirisho. Tunahitaji kuona udhihirisho wa ile neema aliyoikusudia ndani yetu mwaka huu. Tunaona katika kile kitabu cha Luka sura ile ya kwanza, nitasoma kuanzia mstari wa 26. Maandiko yanasema, mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu uliyepewa neema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Ilikuwa ni udhihirisho wa ile neema ambayo ilikuwa imeachiliwa kwa Mariamu. Malaika anakuja kuidhihirisha ile neema. Kuna taarifa ya neema ambayo inatakiwa idhihirike kwako, na ukiendelea kusoma hapo utakuta Bikira Maria alipokea taarifa ya neema iliyodhihirishwa kwake, akamshangilia Bwana. Utaendelea kusoma hapo, atasema ya kwamba moyo wangu wamwadhimisha Bwana, roho yangu yamshangilia Mungu mwokozi wangu, kwa maana ameuona unyonge wa mjakazi wake. Ataendelea kusema hapo, anaishangilia ile neema iliyodhihirishwa na malaika ndani yake kwa wakati ule ulioamriwa. Ule ulikuwa ni wakati ulioamriwa. Mwaka huu kwa wakati ulioamriwa, ipo neema ambayo Mungu ameiachilia kwetu. Tunahitaji Bwana akaidhihirishe hiyo neema. Tunaona katika nyakati za Mariamu alitumwa malaika. Katika nyakati zetu tunahitaji malaika atumwe, tunahitaji pia watu watumwe, tunahitaji connection zije zitakazotupa taarifa ya kupata neema, tupate neema machoni pa Bwana. Kumbuka maana ya neema ni upendeleo wa kimungu ambao haujaingia gharama, yani haujautendea kazi. Kama vile Bikira Maria, haimaanishi ya kwamba alikuwa ni bikira peke yake katika ile mbari ya Daudi. Haimaanishi ya kwamba alikuwa peke yake aliyekuwa anastahili, alikuwa peke yake. Si kweli. Waliokuwa wanastahili ni wengi, waliokuwa kama yeye ni wengi, waliokuwa mabikira ni wengi. Anasajabu sio sababu za kumpitisha Yesu hapo kwa kuwa alikuwa bikira, yamkini ni wengi. Angeweza kuwapitisha hata kwa mama aliyekuwa na watoto wengine 7, halafu wanane akawa Yesu. Ingewezekana. Mungu anaamua analolitaka. Lakini Bikira Maria alipata neema. Na ndivyo ambavyo kuna baraka. Sio kwamba utajiri ulipaswa ukujilie wewe tu, sio kwamba amani kujilie wewe tu, lakini wewe umepata neema. Mwaka huu uwe ni mwaka wako wa neema, na Bwana akaidhihirishe ile neema kwenye biashara zako ukapate neema, kwenye kazi yako ukapate neema, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako ukapate neema, watoto wako wakapate neema, wewe uingiapo na utokapo upate neema. Nini maana yake? Utapewa vitu ambavyo haujavigharamia. Ukiona mtu anapewa kitu akiwa amekigharamia, hiyo sio neema tena. Ukiona mtu amepewa kazi kwa sababu ya elimu yake, hiyo sio neema. Ukiona mtu amelipwa kwa kazi aliyoifanya, hiyo fedha ya malipo sio neema, ni halali yako. Neema ni ile kitu ambayo unapewa haustahili, unapewa haukuigharamia, unapewa haukuifanyia kazi yoyote. Hiyo ndio neema. Na Mungu wetu ni Mungu wa neema na rehema, anaachilia vitu kwa sababu ni vingi tulivyo navyo ambavyo hatustahili, tunavyo. Mungu ni wa neema, sio kwa sababu mimi sihitaji neema. Sikia, uhai wetu pia, kama Bwana angehesabu maovu yetu tusingestahili. Kuna vitu vingi ambavyo tumestahilishwa kwa neema, kama Bwana angehesabu tusingestahilishwa, lakini kwa neema ya Bwana tumestahilishwa. Sasa nataka niende nikamsihi Bwana kwa ajili ya siku ya leo.
katika mfungo wetu wa leo, kwamba Bwana akatupe neema, idhihirishwe neema ya mwaka huu kwa ushindi usio wa kawaida. Haya maombi hakikisha unaenda nayo, kwa sababu hiyo neema inatakiwa idhihirishwe kwako. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakushukuru kwa ajili ya ile neema unaenda kuidhihirisha mwaka huu. Asante kwa ajili ya neema ambayo mtoto wako huyu anaenda kuiona. Mungu aliye hai, neema kwenye kazi ya mikono yake, kwenye ndoa yake, kwenye mahusiano yake, kwenye biashara yake, kwenye kazi yote anayoifanyia, kama ni sehemu aliyoajiliwa, mahali popote akapate neema. Neema aingiapo, neema tokapo, neema kanyagapo, mahali popote apate neema. Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaiuliza ile neema itakayodhihirika leo na kwa ajili ya mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, kama vile Bikira Maria alivyopata neema mbele za Mungu, hata baraka ya mtoto Yesu ikapita hapo, ndivyo ambapo mtoto wako huyu anayenisikia wakati huu apate neema, kibali kipite ndani yake, utajiri upite ndani yake, neema ipite ndani yake. Roho Mtakatifu, asante kwa maana unaenda kulidhihirisha hilo kwa mwaka huu. Mtoto wako huyu uchumi wake hautakuwa sawa na miaka iliyopita. Mtoto wako huyu amani yake haitakuwa sawa na amani iliyopita ya miaka mingine ya nyuma. Roho Mtakatifu, asante kwa maana utajiri unaenda kudhihirika, furaha inaenda kudhihirika, ndoa kwa ambaye hujaoa na kuolewa, huu ni mwaka wako, kwa sababu hiyo neema inapita kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa ajili ya ibada ya leo, asante kwa ajili ya mfungo wa leo. Mtoto wako anaposhika sadaka kuikamilisha ibada ya leo na kuiachilia sadaka kwa ajili ya kuruhusu ile sadaka ipige kelele kwa ajili ya ile neema ambayo anaenda kuiachilia. Mungu aliye hai, unaenda kuiachilia ndani ya maisha ya mtoto wako huyu. Baba, ninaomba sadaka hii ukaitakabali, sadaka ya kuikamilisha ibada ya leo ukaipokee, iwe manukato katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukashika sadaka yako sasa ya kuikamilisha ibada hii na kuruhusu neema ile ambayo Mungu anaenda kuiachilia anapoitazama sadaka hii asikupite. Basi sadaka hii unaenda kuiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au utaweza kuachilia kwenye namba zifuatazo nyingine ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na siku njema. Amen.